Nyinyi ni wenzetu, vijana wenzetu, mnafanya shughuli zenu hapa katika wilaya yetu ya Mjini, na shughuli zenu sasa hivi tumefanya jitihada kubwa. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alihakikisha kwamba kazi zenu hizi ambazo mnazofanya za bodaboda zinarasimishwa rasmi. Mnanifahamu? Huko awali hakukuwa na utaratibu rasmi wa shughuli za bodaboda. Lakini mara tu baada ya yeye ya kuingia madarakani, na hili jambo aliwaahidi kabla ya kuingia madarakani, kwa sababu ni miongoni mwa kundi aliloliona na kuliomba kura, akaahidi kwamba atakapoweza kufanikiwa kuwa Mheshimiwa Rais atakutazameni na kuhakikisheni kwamba mambo yenu yanakwenda vizuri. Jambo moja kubwa alilolifanya ni kuhakikisha kwamba biashara yenu inarasimishwa rasmi katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hivyo hilo kwanza tulipongeze, kwa sababu ni jambo kubwa. Unajua muungwana siku zote ni yule ambaye anasema lakini anatekeleza. Kwa hivyo kwenye hili alisema lakini amelisimamia chini ya wasaidizi wake na limefanikiwa. Kwa hivyo tarehe 11 tunategemea tutampokea hapa Zanzibar, na tunategemea tumpokee kwa shamra shamra nyingi, vifijo, nderemo, hoihoi na mambo yote yanayohusiana na sherehe ambayo yatafanyika katika wilaya ya Mjini, kwa sababu mapokezi hayo yanafanyika katika mkoa wa Mjini na especially wilaya ya Mjini, kwa sababu mapokezi yanaishia afisi kuu Kisiwandui ambayo ipo wilaya ya Mjini. Kwa hivyo pamoja na mambo yote, lakini nitumie nafasi hii kutoa salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa. Ametoa maelekezo tukutane na nyinyi, tuzungumze na nyinyi, tuwashirikishe kwenye mapokezi haya makubwa ya makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenielekeza mimi nije nikutane na nyinyi ili niwaombe na nyinyi mushiriki kwa umoja wenu, kwa wingi wenu, kwa nafsi zenu wenyewe kwenye mapokezi haya ya makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atakofanyika tarehe 11. Ni mategemeo yangu kwamba mapokezi kwa upande wenu nyinyi mtaanza naye toka airport na mtamaliza naye afisi kuu Kisiwandui. Tumefahamiana? Kwa hivyo kwa sababu tuna viongozi wenu na ratiba zenu zipo, tutakuwa tunatoa maelezo ya kila time itakapokuwa inakwenda. Kwa hiyo nikuombeni sana, hili jambo ni jambo letu. Makamu anayekuja ni makamu wetu, ni rais wetu. Kwa hivyo kama vile alivyotufanyia wema sisi, na kwa upande mwingine na sisi tuna haja na haki ya kufanya wema na kushukuru, sababu akikuoneni ataona kwamba hawa ni wenzangu na kweli wamethamini kile ambacho nimekifanya kwao. Kwa hiyo nikuombeni nyote kwa umoja wenu mujitokeze, tuende kumpokea na tumkaribishe, tushereheke, tufanye shughuli zetu, lakini kwa usalama wa hali ya juu, sio kwa fujo wala kwa ghasia wala kuumizana wala kwa matatizo mengine yoyote. Lakini mategemeo yangu kwamba sote tutashiriki na sote tutakuwepo na kwa moyo wetu wote, na mimi sina shaka na nyinyi, kwa sababu hili si tukio la kwanza tukufanya. Tumefanya mapokezi kwenye Royal Tour, tulifanya bodaboda zilishiriki kwa asilimia kubwa na zilikuwa nyingi za kutosha. Tumepokea mwili wa Mheshimiwa Dr. Magufuli ulipokuja hapa Zanzibar, na bodaboda zilishiriki kwenye mapokezi na zilifanya vizuri sana, na matukio mengine mengi yanayofanyika ya kiserikali, ya kichama, tunakuwa tunashirikiana. Kwa hivyo sitaona ajabu kwa jambo hili kushiriki kwa wingi na kwa idadi kubwa kama ambavyo tumepanga.